Tulikuwa tunazungumzia mbinu katika hadithi fupi ya Kila Mchezea Wembe. Sasa tuzungumzie semi na nahau.
Unaohakika kuwa katika jina la kutupendelea sisi manusura wa kunong'onezana, hawa hawawezi kupona, watakufa tu wakilala.
Vizuri. Afisha moyo hapa, hiyo semi ina maana ya kosesha tumaini. Kuna niliponea chupu chupu.
Kurasa 49.
Haso 49. Haya ya pili.
Ya pili. Naomba nikutie mpenzi, japo naelewa kwamba ni vigumu kwako kusadiki kwa kuwa bado wewe ndiye waridi la moyo wangu. Hashakum kama kauli zangu hizi zitatonesha majeraha fulani fulani mtimani mwako. Niwie radhi, Amy, siku nuia kuyafufua ya zamani yaliyopita, pengine yaliyofutiwa na kusahaulika. Nafahamu fika kuwa ulistahili na unastahili maisha mazuri kuliko yale uliyoishi katika uhusiano wetu huu wa bahati nasibu. Wacha niseme nimekosa. Nimekosa mbele ya Mungu, mbele yako Amy wangu na mbele ya uso wa ulimwengu. Sijui ni nani wa kumlaumu kati ya nafsi yangu na shetani. Naona heri kukiri makosa na kufanya toba kuliko kuwa mbishi mvivu wa kusingizia moshi afikapo mashujaa. Ningali pale pale uliponiacha siku ile. Yapata miezi miwili sasa. Hali yangu nayo ni ile ile. Sijapata kuona wala kubanduka kitandani, wala kupata hamu ya chakula. Namshukuru Karima kwa wingi wa shukrani kwa kuwa sasa naweza kusema japo kwa kulazimisha. Nimezipata hisia za mguso na ishara hiyo damu yake hububujika puani mwako. Ninapotapika ni mara moja moja na si damu tena. Ni kama muujiza kwamba chakula sasa chapita kooni na kunitua tumboni. Kule mipira ya puani wamenitoa, ila ya mikononi bado maji yatoka. Niliponea chupuchupu tu.
Kwa hivyo niliponea chupu chupu, niliponea kibahati. Nilikuwa tu na bahati akufa. Ana moyo mkubwa.
Ukurasa 50.
50. Haya.
Aya ya mwisho.
Haya ya mwisho vizuri, soma.
Kwa upande mwingine naweza kusema maisha ni mepesi. Mepesi kwa kuwa nimefanya marafiki humu humu hospitalini. Rafiki wa kwanza na muhimu zaidi akiwa muuguzi Nasir. Yule yule daktari wa kunihudumia kila ile ya kunitembelea wewe. Mungu amemkarimia bwana huyu moyo wa ajabu. Ana moyo mkubwa mtoto wa watu huyu. Sijamfahamu mtu mwingine wa aina yake tangu mimi kuzaliwa.
Vizuri. Ana moyo mkubwa, ana utu. Aliyenitia shime.
Ukurasa 51.
51.
Aya ya kwanza.
Haya ya kwanza.
Waraka huu, kwa mfano, siuandiki mimi kwa kiganja changu. Anauandika yeye Chaka mwenyewe ndiye aliyenitia shime kukuandikia.
Kwa hivyo ni yeye alinihimiza niandike barua, au alinishinikiza niandike barua. Pia kuna ninamwonea gere.
Kurasa wa 51.
51.
Aya ya pili.
Haya pili.
Salim, tofauti nami, yeye sia yake imeimarika kwa kasi ya kushangaza. Pengine Salim hakuoni yampendelea kwa upendo anaomiminiwa na wale wanaomjali, jamaa na marafiki. Hawaishi kumtembelea. Kila siku saa ikiwadia utawaona kufurika wodi. Ni kama mchwa kifunguni wanavyokizingira kitanda chake. Wengine hata hawafahamiani. Ndiyo mwanzo wanajijulisha kwake. Huyu hapa mtoto wa shangazi Clara. Huyu naye ni vipi? Si wamkumbuki shemeji? Orodha huwa ndefu ndefu. Si kwamba nalalamika ama namwonea gere Salim, la hasha. Nasema tu ili uipate taswira ya hali halisi ya mambo. Tena kulingana na maisha niliyoishi kabla ya dhani hii kunizuru. Sitarajii iwe kwangu kama ilivyo kwa Salim.
Vizuri. Kwa hivyo namwonea gere ni namwonea wivu. Kwa hivyo anasema kuwa hamuonei wivu Salim. Kupiga mafunda. Hapa anakunywa pombe. Kupiga mafunda ni pale kumeza kitu kiowevu. Na hapa huyo ni tembo. Kukutia macho, hapa tembo ana maana kuwa kukuona, anasema kuwa hajamuona nani? Amy. Nikutake radhi.
Kuna nikutake radhi na maana ya nikuombe msamaha. Atafanya juu chini. Nani alisema atafanya juu chini ili asome barua? Ili Emi asome barua. Yaani atafanya kila awezalo. Tusomee hapo, atafanya juu chini.
Kurasa 52.
52.
Aya ya 4.
Aya ya 4.
Kisa changu ni kirefu, Emi, lakini nitakifupisha. Kivumilie, nakusihi. Wamekivumilia Salim ambaye nimemgeuza kitabu, na Mwanaheri hapa ambaye ndiye nitakayempagaza utarishi. Mwanaheri ameniahidi kuwa atafanya juu chini kuhakikisha kuwa umeisoma barua hii. Namshukuru sana kwa ukarimu wake. Kwanza, kwa kuiona haja ya kuja kunijulia hali na pili, kwa kuridhia kunichukulia barua hii hadi kwako. Ama kwa kweli nimlipe nini sijui. Mungu aipokee rai yangu, amruzuku Mwanaheri sasa na katika utu ukubwa wake.
Kwa hivyo Mwanaheri alimwambia atafanya juu chini Emi aweze kusoma ile barua. Kwa hivyo atafanya kila awezalo. Kifungua kinywa tunajua ni kula chakula cha asubuhi au kule kustaftahi. Pia Tembo anasema nilishika tariki, na maana alianza safari au alishika njia. Kule kushika tariki moja kwa moja ni kufululiza, yani bila kupinda mahali popote. Kusakata rumba ni kucheza ngoma. Sina sinani, anasema sina sinani, yani hana chochote. Pia wakati aliona ile rangi ya midomo kwenye shati anasema sikujua alfa wala omega zake, yani hakujua chochote kuzihusu. Hakujua, sikujua alfa wala omega zake, yani hakujua chochote kuzihusu. Haya, nisomee maswali ya balagha ambayo unayaona pale. Unaniambia ukurasa, unaniambia swali la balagha ni lipi. Unajua maswali ya balagha ni yale yasiyohitaji jibu.
Kurasa 54,
54.
aya ya 3 kutoka chini.
Aya ya 3 kutoka chini.
Aya ya Angelica, japo wananiita Angel au Angie, nikuite vipi?
Nikuite vipi vizuri.
Kurasa 56.
56.
Kurasa aya ya pili kutoka chini.
Aya ya pili kutoka chini.
Mhudumu alisimama mbele ya wageni huku ameshika mkufu wa dhahabu na kuuliza, ni nani?
Si hiyo hiyo wamejibu. Si lazima wajibu. Kwa sababu anauliza kuhusu mkufu. Maswali ya balagha. Naam.
Ukurasa 53.
53.
Pili kutoka chini.
Haya ya pili kutoka chini.
Tangu lini mtu kahifadhiwa ali hai?
Tangu lini?
Mtu kahifadhiwa ali hai.
Vizuri. Ukurasa
57.
57. Haya.
Aya ya kwanza. Jamvi langu la thamani, utajuaje kama maharamia hawajakuja kukopana?
Vizuri.
52.
Yaani kama hawajamchukua Emi wake.
2.
52.
Ukurasa wa kwanza.
Ukurasa wa kwanza. Wewe, haya ya kwanza.
Aya, ukijisikia kuwa wewe ni bingwa wa maisha, waonaje sasa yaliyokufikia kwa huku kujigeuza chachandu kwa kujitolea makaa mwenyewe? Hivi wewe kumbe hukumbuki ulikotoka?
Vizuri. Kuna nyingine.
Kurasa 55,
55.
aya ya 3. Ondoa wasiwasi mabaka, you are in very safe hands. Usiulize maswali, it's okay. Tulikuja sote jana baada ya dansi. Umesahau hivi?
Vizuri. Lakini ya umesahau hivi alikuwa anataka ajibu. Hiyo si balagha, si alikuwa anataka ajibu. Hata kama hakujibu, si ndio? Alikuwa anataka bado alikuwa ni ananitifua umombo. Hapana. Sasa huyu unajua haya ni maneno ya Anji, si ndio? Sasa huyu ni nani? Huyu mwingine anafikiria hapa ni nani? Hizi ni fikra za nani? Za tembo. Alikuwa anatifua umombo, si mchezo nyanyangu huyo. Sasa haya ni maneno, ondoa wasiwasi mhibaka. Huyo ni nani? Huyu sasa ni Anji, si ndio? Lakini hapa mwisho ni mawazo ya nani? Kwa sababu anasema huyu nyanya anatoa kizungu kweli kweli. Aha, ukurasa
53.
53.
Na nikisema iya, je, ni vipi tutoe pesa za jasho letu wenyewe kununua mauti?
Na pale wajitapa una mke na watoto usiojua walacho wala wavaacho. Majirani na marafiki wamekusia mara ngapi urekebishe tabia yako hii? Huko ni wapi?
Ukurasa 51.
51. Mbona hamjasoma? Soma hapo. Haya ya mwisho.
Mwenzio, kalenda ishawadia, sikuoni tena.
Wewe soma swali la balagha.
Wajitapa una mke na watoto usiojua walacho wala wavaacho.
Kuna zingine hapo. Henry. Majirani na marafiki wamekusia mara ngapi uirekebishe tabia yako hii? Uniheshimu mimi na watoto. Wazazi na wake zako pia uwape heshima, si ndio? Ndio sasa nakwenda mpaka ule upande mwingine.